Hi ladies and gentlemen, so guys, hii ni post ya Kanyari na Kanyari anasema asipopewa watoto wake hii Disemba kwa sababu Betty Bayo akiwa hai alikuwa anachukua watoto, atafanya kitu mpaka dunia isimame. Anasema hivyo, huyu ni Kanyari mwenyewe. Na nataka niwasomee comments tuone vile Wakenya wana reactia hiyo post yake. Huyu anasema, woi, huyu mtu atakuwa wazimu akiendelea kumnyima watoto wake. Na huyo jamaa mweupe si apeane watoto wa wenyewe. Mbona Dani akaribiangi Kanyari kana kaanga kama ka stranger kwake. Best dad award goes out to you. What if Betty had written a will, watoto wasiwahi enda kwa baba yao? Nitafute tupate watoto wetu ruled, achana na Tash. It's definitely clear. Prophet Kanyari being in his kids' life, from all the pictures, it's definitely clear he truly loves his kids. All those old memories, photos are clear evidence. Kanyari is not trying to get his kids for popularity. He is already popular. Kanyari is not trying to get his kids for money. He already got money and being using that money with his kids. Betty never denied kids to be with their biological dad. Betty always encouraged her kids' relationship with their biological dad. Only a sick person that is money hungry and popularity hungry would take these kids from their biological dad. Diaspora, we proud of Kanyari. Wape Christmas this year, they deserve to be well treated kiasi. You don't have to ask for permission from anybody. You have been a very present father. Huyu Tash tutamsalimia. Lakini huyu msichana wako anakupenda sana. Haki na imagine vile Kanyari alikuwa anamuaga haraka Bayo. Sky anacheka kama aka ka emoji. Kanyari kindly, since can just marry two beautiful girls, usioe single mother. It shall be well with you. Kanyari, you said you would rather die than not to be with Sky. We supported you, but you are letting us now down. Get your kids mapema ndio best. Good baba. Keep the good work. Sky Victor and Danny are your flesh and blood. Never give up. Keep the spirit more. Vile Tash anatuonyesha sasa, hii ni maandamano direct. Atauza hao watoto, muniamini. Huyu jamaa ako na rangi ya red, huyu simuoni vizuri. So wewe pastor, nyonga mtu ama unitafute nikusaidie. But Kanyari should be given his kids. So many evidence to show he was there physically and financially. Endea watoto wako, usiachilie mtu akae na wao. You are great dad, no question, but you might have to get other kids. You know better. Woi, as a man, endea watoto wako. Ni wewe uliwazaa na Betty. Take back your kids. Kanyari ashakuwa wazimu. God, we need your help, please. Heri kunyamaza mzee. Heri kunyamaza mzee. Watoi kama uliwahitaji sana, you could do it mama yao akiwa uhai, but juu ulishindwa, endelea na ulichokuwa unakifanya, sawa? Children belongs to Kanyari, the mother of your children. Peana watoto wa wenyewe wataka mwingine akuwe wazimu. Na unaelewa vizuri Kenya kweli.
Haya, uliza wakongwe wa hii Kenya vizuri. Ukipata jibu uamuzi ni wako. No drama, no video, sisi tuko tu. Wanaume ni funny sana. Sijawahi ona huyu Kanyari akipost hawa watoto time Betty alikuwa hai. But tangu Betty atuache anawapost kila siku hadi kwa kanisa wamekuwa topic surely. We chukua watoto wako. We chukua watoto wako Kanyari, kwani Brown hana mbegu azalishe? Prophet Kanyari, achia Tash all responsibilities, hata fee alipe. You want to be the dad, let him provide for the kids. God's time is the best. Give them time, they collect themselves a daddy. A day will come and they will not, they will want you in their lives. Ungeongea na Betty mapema. You are one in a million. May your heart get peace. Kwani niulize, Kanyari hakupewa watoto hao? Watoto wasikose matash after miaka 2 iliisha. Ndio mtajua mnyama heri ile pepo unajua kuliko malaika anajifanya atakuja kuwatesa. Hata sisi tulifanyiwa hivyo na kwani mimi mamangu ako saizi hizo baba. Watoto wenyewe wanasema nini? Wangekutaka wangekuwa wanakuja wenyewe bila kuvutania. But kumbuka, Sky is not a kid as we think. She choose peace. If mom didn't allow them to stay while she was alive, why now? Remember, she said life will continue as it was while mom was around. Even in her absence, nothing is changing. You could have taken notes from there. Woi nabii, move on, utengeneze mambo yenu mama yao akiwa hai. But ulituambia Betty alikufukuza akiwa juu after umemwaga haraka. Yes, kidole sambusa. Best dad, I congratulate you for being there. Labda walikusikia ukishout vile utazaa wengine. Ati hawa watoto ni wa grade. Tash akikatalia hao watoi, I'm not a prophet, but the worst will happen to him. This man is grieving and crying loud, but nobody is understanding him. Uende watoto wako please, kwani Wakikuyu mnakaa aje? Ukiwa na wao unaongeanga Kiswahili tu bado. Na hawa watoto sahii wako wapi? Ni swali tu. Na huyu Tash si apatiane Kanyari, apatie Kanyari watoto wake. What has changed? Babies wako tu. Sema you miss Betty akikubeg ulipe school fees na sasa hatawahi kubeg na hutawahi lipa. Prophet Kanyari, kwani huyo jamaa mweupe hana begu? Hata mimi na miss kuwaona pamoja walai. Anyway, it shall be well. Let's be strong, pray, trust in God, then things will be okay. Deadbeat father wanatakanga hivyo. Unaacha mama mtoto na mtoto wake anaendea mtu anampenda na mtoto wake, utajua ujui. Kumbe mtu anaweza nyang'anywa watoto kimchezo. Kanyari ako hustling na wewe uko hapo unamhurumia. Hata birthday hukupewa ruhusa ya kuwapiga picha. Sema Ida mtreat mabibi vizuri, kuzaa sio kila kitu. Maringo, hasira, madharau, mateso, name them, umejaza yote. Na wewe ni prophet. Si ulitupa mama yao kitambo, ungekuwa na wao sasa saa hii. Shauri yako. Solve your family matters privately. Ndio maana watoto wanakukataa. Huna namba zao uwapigie ama ujui kwenye wanaishi. Drama king. Honestly, if I were you, ningeachana tu na wao wakae kule wanataka, time will tell. Wewe unaomba masaa ngapi? All the time unapost nonsense kwa social media.
You don't have any call from God. Funga kanisa, fanya mambo za dunia mwanzo. Huyu Tash kupea watoi. He healed so fast, moving from one place to another, enjoying. Kindly confirm kaa Tash uko sawa. Karagwa amesema tuangalie wale walikuwa kwa garui ya Junior King of Kigosho. Hawa hutawezana na wao, ni waziri ukiwa mbali na wao. Ni wazuri ukiwa mbali na wao. Acha mwenzako achoke, atakuletea mwenyewe. Tulia tu. Oye, Kanyari lala ama uzae na Kawira ama Nyawira. Prophet apewe watoto wake. I miss Kanyari mwenye sio wazimu, jua siku hizi amechizi. Ai, Tasha apee Kanyari watoto wake bana. Chukua watoto wako nabii. Bado kuchukua watoto wako? Yaliyo ndwele sipite. Alisema ni gredi. Kanyari wakikataa na watoto, koma kabisa kutuma pesa. Watumie za matanga, zikiisha tuone kama Tash ataingia kwa mfuko wake kuwashughulikia. Kaa ngumu Kanyari, hata ikiwezekana oa ujiweke busy na familia yako. Na mbona Kanyari aliwacha damu yake ikaenda? Na yeye ndio mzazi aliyebaki. Inafaa afuatilie watoto wake ama atafute bibi azae, mambo ni mawili. Go get your babies, wazoee kwao vile kuko, watoke kwa wenyewe bana. No peace for the wicked. Watoto wako na furaha juu mama alikuwa, saa hii wasisemi kitu. Kizuri watoto wana grow, watarudi kwako usijali. Saa hii ni utoto wako nao hawashikanishi. Mwache Tash afanye kila kitu kama hawakutaki. Kanyari, if the children don't want to come and stay with you, achana na wao tu. Nayo child support ukate kabisa, huwezi bembeleza punda kwa mteremko. Sasa utakuwa unatuma child support kwa Tash. Tash na watoto wake watoke kwa hiyo mdomo yako. Dani anafanana na babake. Prophet Kanyari, babe, soon we will spend much time with our babies, don't worry. When the right time comes, God will make things possible. Musichana ya Siaya. There are courts in Kenya. Remember, utapewa watoto kulingana na vile una conduct unselfish publicity. Tash plus 254 TV, si umpe Prophet Kanyari watoto wake, at least roho itulie. Usikubali kulelewa watoto na mwanaume mwenzako. Take full responsibility. Hata uishi na wao, the world will adjust, cause hata ukijifanya na bado wataongea. Do what you feel is right no matter what. Unless pia wewe ukiwa na weakness ingine useme tujue. Nilijua tu after video ya Naivasha kuna mtu hata lala, tutaletewa TBT moto. Instead uende kwa akina Betty uongee na brothers to Betty, wewe unafanya content social media. Kanyari, kaa ukijua watoto sio vyombo wakuwekee kwa mkokoteni wakuletee, alafu Betty alikufa kama mliachana na mahari yako ulirudishiwa ukachukua, so you know what to do if you really need these kids. Hii yenye unafanya social media ni content, ujue kuna life after hapo. Nani alikuambia uanze mambo ya 310? Tash, please pea Kanyari watoto wake, zaa wako. Imagine mtu ako na mayai zake, badala produce wake anakwamilia kwa wenyewe. Kanyari ukuwa stupid man, unanyang'anywa watoto na bado una support. Mwanaume anasema watoto wake ni greedy mbele ya watu na aseme lazima azae wengine wa kienyeji.
Pastor Kanyari, are you still in charge of your children? The children need a lot of guiding from you. Slot didn't go right. Money spreading is one of the important lesson. My friend, hivyo ndio kuna kuanga mwanaume akikosa kupanga nyumba yake. So guys, what do you think about it? Kanyari apewe watoto ama asipewe? Na unafikiria kwa nini hajawahi pewa watoto?